Tena wapenzi watazamaji, katika mfululizo wa vipindi vya wiki ya AZAKI hapa jijini Dodoma 2019. Wiki ya AZAKI leo imeingia siku yake ya tatu, ambako tuko katika hoteli ya Morena. Makongamano yanazidi kupamba moto. Leo kuna hoja kubwa tatu za nguvu sana, ikiweko hoja ya uwajibikaji, halikadhalika kuna hoja inaitwa uziduaji, ambako tutazungumza na baadhi ya washiriki kwa namna moja ama nyingine. Kuwakaribisha katika kipindi hiki niko na mtangazaji mwenzangu naitwa Pascal Mayalla, tukiwaambia karibuni.
Jane Chazi. Karibuni.
Kwa kuanzia, twende tukamsikilize mratibu wa kongamano hili, mkurugenzi mtendaji wa The Foundation of Civil Society Bwana Francis Kiwanga, akitueleza kidogo leo siku ya tatu ina mada gani, alafu mimi nitamwacha mwenzangu hapa Morena, nitakimbia kidogo kule uwanjani kuwaonyesha nini kinaendelea katika uwanja wa Jamhuri, alafu tutarudi hapa kwa ajili ya kuagana. Karibuni sana. Tunaye mkurugenzi mtendaji wa Foundation for Civil Society Bwana Francis Kiwanga, anatueleza kidogo tu kwanza maendeleo yakoje kwa leo siku ya tatu na hizo siku mbili zilizobaki tuna matarajio gani?
Leo ni siku nyingine ya tatu ya wiki au juma hili la asasi za kiraia hapa Dodoma, na leo mijadala na mazungumzo yatakuwa yamejikita zaidi kwenye masuala ya haki, kwenye masuala ya uwajibikaji hapa nchini, lakini lingine kubwa leo itakuwa ni siku ya uziduaji. Kwa hiyo kutakuwa na jukwaa kubwa sana la jukwaa la uziduaji hapa nchini, jukwaa ambalo linawaleta wa mawaziri wa sekta inayohusika ya uziduaji. Tunafurahi Waziri Kalemani yuko hapa leo na msaidizi wake Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, lakini pia wabunge mbalimbali wamekuja na wadau wengine ambao lengo ni kutazama sekta hiyo ya uziduaji, nini mchango wake katika maendeleo ya taifa letu. Lakini pia swala lingine ambalo tumeliona ni mazungumzo na mijadala iliyokuwepo kwenye masuala ya uwajibikaji hapa nchini, kwa sababu tunafahamu kabisa ili taifa letu liweze kwenda mbele ni lazima tuimarishe mifumo ya uwajibikaji, na hiyo pia wananchi na asasi zilizoko hapa Dodoma wanatazama na kujadiliana kwa kina zaidi. Na masuala ya haki pia tumejifunza kwamba ili tuweze kwenda mbele ni muhimu tuwe na miundombinu, kama tunavyoona sasa hivi msukumo mkubwa sana kwenye miundombinu, barabara, mareli na ujenzi mbalimbali. Hayo yote ni muhimu, lakini pia kutosahau maendeleo ya watu. Kwa hiyo leo tumeona pia masuala kwa mfano ya haki za binadamu, masuala ya upatikanaji wa haki hapa nchini, masuala ya jinsi gani wananchi wetu tutawasaidia kujenga wenyewe pia mifumo ya kuwawezesha wanawake, watoto na makundi mengine waweze kuchangia na kushiriki katika shughuli za maendeleo. Kesho na kesho kutwa, kesho itakuwa ni siku zaidi ya kutazama makundi maalum. Kwa hiyo itakuwa na masuala ya kutazama watu wenye ulemavu, masuala ya ukatili wa kijinsia na mila potofu ni jinsi gani yanaweza yakakwamisha maendeleo ya watu hapa nchini, lakini pia bila kusahau kundi maalum la vijana. Kwa hiyo kesho kutakuwa na mijadala mingi inayohusu kuwawezesha vijana na wenyewe waweze kushiriki katika masuala ya maendeleo.
Asante. Basi wapenzi watazamaji, baada ya ufunguzi huu mzuri wa Francis Kiwanga kwa siku hii ya leo, sisi pia kwenye kipindi chetu tutajitahidi kuwapata watoa mada akiweko Ludovick Utouh pamoja na Waziri Kalemani na Stanislaus Nyongo kama atapatikanika. Hali kadhalika tunaye mbunge Mheshimiwa Zitto Kabwe na baadhi ya wabunge wengi kwa namna moja ama nyingine wakishiriki katika kipindi chetu cha leo, bila kusahau tutawapeleka kule uwanjani katika uwanja wa Jamhuri, muendelee kwenda kushuhudia kazi nzuri ambayo inafanywa na AZAKI kuelimisha Wanadodoma na vitongoji vyake, kazi ambazo zinafanywa na AZAKI. Asanteni na karibuni.
Tanzania oye! Lazima na sasa tunaanza na hii ni radhi. Ndugu zangu wadau wa asasi za kiraia, mimi nimepewa kazi moja tu ya kueleza katika maeneo matatu: mafanikio, japo wadau wangependa kuyasikia, lakini pia masuala ya uwajibikaji na taratibu na ushiriki kwa pamoja kama ubia. Sasa leo ni nafasi yangu ya pili kuzungumza mbele yenu. Mwaka jana nilishiriki katika ufungaji, na mwaka huu kwa bahati njema nimeshiriki kwa mara nyingine katika ufunguzi wa kikao chenu. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kuendelea kutukumbuka kushirikiana na ninyi. Tunawashukuruni sana, asanteni sana.
Lakini pia napenda nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye anatoa miongozo, kaunda serikali, lakini anasimamia masuala ya maendeleo ya tasnia zote za kiuchumi ikiwepo hii ya uziduaji. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu, anafanya kazi kubwa. Nadhani hilo ndo la kwanza nalo. Sasa kwa niaba ya serikali na kupitia Wizara ya Nishati, kwenye uziduaji yako mambo matatu. Jambo la kwanza ni gesi, la pili mafuta, na tatu la mwenzangu la madini. Mimi nitaongelea masuala mawili ya mwanzo: uziduaji wa gesi na mafuta. Uziduaji ni nini? Inawezekana tukatofautiana katika uelewa pia. Uziduaji ni sekta muhimu sana ambayo kimsingi ni rasilimali tuliyopewa na Mwenyezi Mungu ya kiuchumi ambayo kwa kiasi kikubwa ama iko chini ya ardhi ama juu ya uoto wa ardhi, na ukiitoa leo haioti tena, ukishaivuna. Hiyo ndiyo rasilimali ya uziduaji. Tulianza na hizi tatu, lakini huko mbele tunakokwenda inawezekana tukafanya maboresho zaidi kwa pamoja na kuongeza tasnia nyingine, kwa sababu kukata mti pia ukiuchimba nao unauzidua, haijaingia katika hili. Unaona, nitoe ufafanuzi kwa ufupi sana kuhusu uziduaji. Napenda niwapongeze sana serikali yetu, lakini na wadau wa asasi za kiraia kwa ushirikiano mnaotoa katika matayarisho ya sera zinazohusu usimamizi na uratibu wa gesi na mafuta nchini, katika matayarisho ya sheria na matayarisho ya kanuni. Haya ni mambo ambayo tunatakiwa tushirikiane kama wadau, sawa. Kwa hiyo mafanikio ya pili ni ushirikishwaji wenu katika kuandaa sera, katika kuandaa sheria na kanuni na miongozo ya kusimamia rasilimali hii. Haya nayo ni mafanikio makubwa. Lakini mafanikio ya tatu, wananchi wanaomiliki rasilimali hizo ni sharti waone matokeo yake. Kwetu hapa nchini, pamoja na miongozo tuliyoshirikiana nanyi katika kuiandaa, tuliandaa mpango wa matumizi sahihi ya rasilimali hizi ya gesi na mafuta wa miaka 30 ijayo. Mpango huu unaainisha mgawanyo wa matumizi yake. Tuna trilioni 57.54, tunazitumiaje? Hizo ndio taarifa mnatakiwa kupata.
Tulibahatika kumpata naibu waziri wa madini Mheshimiwa Stanislaus Nyongo. Hebu mheshimiwa, nimeona umetoa mchango mzuri sana hapa ndani, labda ni kipi kikubwa ambacho ulikisisitiza katika mchango wako?
Kwanza kabisa nilichoweza kusisitiza ni kuuelewa kwamba tuna asasi mbalimbali za kiraia ambazo kwa kweli hawajui, hawana taarifa za masuala ya rasilimali zetu hizi za madini na mafuta. Kwa hiyo ni kwamba kikubwa tunapopata platform kama hii, cha msingi unatoa elimu kuelewesha nini kinachoendelea. Na kwa kweli niwashukuru sana hao organizers kwa sababu wameweza kukutanisha watu mbalimbali na kuweza kukaa na kujadili. Kwa kweli tumefikia wakati ni kwamba ni lazima tuongelee kuhusu rasilimali zetu na namna gani ya kuzitumia kuweza kunufaisha wananchi wetu. Kwa hiyo ni jambo jema na zuri na limenifurahisha kweli kwamba tumekutana na mabalozi, watu wanaowakilisha nchi mbalimbali, watu wanaofanya kazi katika hizi taasisi za kiraia ambao kwa kweli pengine walikuwa na maswali, mambo fulani walikuwa hawayajui kuhusu sekta yetu ya madini. Tumepata muda mzuri wa kuweza kuongea na kumuuliza maswali na kuweza kuwajibu na kupata uelewa wa pamoja kuhusiana na sekta hii ya madini.
Na labda kwa hali ilivyo, upande wa upatikanaji wa rasilimali madini, mafuta zinahitaji uwekezaji mkubwa. Unavyoona kuna mwelekeo sasa tukapata local content wa Tanzania tukaingia kwenye uwekezaji huo, ama tunaendelea kuwa kama ni watazamaji wa kuwasubiri wawekezaji kutoka nje wenye mitaji mikubwa?
Hapana, ni kwamba tunachotaka kukifanya na tunachokifanya sasa hivi baada ya kuweka kubadilisha sheria, kwa maana ya sasa tuna uwezo wa kuhoji hata ile mikataba iliyopita. Nia ni moja kwamba ni lazima tuangalie miradi hii iliyopita na inayokuja, ni namna gani Mtanzania anaweza akawa involved, kwa maana ya local content, kwa maana ya kuajiliwa, au kwa maana ya kuuza bidhaa mbalimbali, lakini kwa maana ya makampuni yetu ya Kitanzania yaweze kufanya kazi, yani kwa maana ya kufungamanisha makampuni mengine au biashara zingine na hizi kazi za uwekezaji katika masuala ya gesi na madini. Kwa haya yote Watanzania wakipata uelewa hawatakuwa tena watazamaji, ni kwamba wao watashiriki moja kwa moja katika miradi hii. Na kweli kabisa kama ulivyosema, inahitaji mitaji mikubwa. Tunaona kwamba hata kama ni mitaji mikubwa tunaweza tukapata mitaji kutoka financial institutions zingine, lakini pakawa na involvement ya Watanzania, pakawa na involvement ya serikali. Kama sasa hivi tunavyoona tuna 16% ambayo ni free carried interest, tayari hiyo ni ownership katika hii miradi, kwamba tayari serikali imekuwa na share, imekuwa na interest katika miradi ile. Kwa moja kwa moja sisi tunakuwa ni part ya ownership ile, na inaweza kaendelea mpaka 50%. Kwa hiyo ikishafika mpaka 50%, ina maana sisi ni part ya huo uwekezaji, na sisi tutanufaika moja kwa moja kama nchi, lakini na Watanzania nao watanufaika na Waafrika kwa ujumla.
Asante sana.
Yep.
Na tuchukue nafasi hii pia kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli na waziri wake wa wakati ule wa sheria, sasa hivi mambo ya nje, katika mabadiliko ya sheria ambako zamani madini wawekezaji walikuwa kama madini ni yao, sisi tunapata ule mrahaba, lakini sasa kupitia sheria mpya ambayo imepitishwa wakati wa kipindi hiki cha awamu ya 5 ya Dr. Magufuli, Watanzania sasa ni wamiliki wa extractive industry kwa ile 16%. Kwa hiyo hata kama hatuna mitaji, lakini sasa rasilimali ni zetu na tunazimiliki. Asante sana Mheshimiwa Waziri, mnafanya kazi nzuri sana.
Asante sana. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Shukrani.
Mtazamaji, tupo na Mheshimiwa mbunge hapa, tunaomba jitambulishe, lakini pia atatufahamisha kiufupi tu kuhusiana na mtazamo wake kuhusiana na kongamano hili. Karibu.
Naitwa Steven Masele, mbunge wa Shinyanga mjini.
Unalizungumziaje kongamano hili la wiki ya AZAKI?
Kwanza niwapongeze sana waandaaji wa kongamano hili kwa sababu mbali ya kutoa elimu mbalimbali, lakini sisi kama wadau na haswa wabunge tumepata fursa ya kuona na kujua shughuli mbalimbali zinazofanywa na taasisi zisizo za kiserikali hapa nchini kwenye kuhamasisha maendeleo, katika kukosoa na kutoa taarifa kwa vitu ambavyo pengine serikali ama bunge visingeweza kufahamu, lakini kupitia taasisi hizi zisizo za kiserikali imeonyesha kabisa kazi kubwa wanaoifanya ya kuwafikia wananchi na kuweza kuibua mambo mbalimbali ambayo yakifanyiwa kazi vizuri yanaweza kuleta tija na maendeleo kwa nchi yetu.
Mtazamaji, naamini kwamba unaendelea kufuatilia kongamano hili ambalo linafanyika katika hoteli ya Morena, na kwa sasa basi nikupeleke uwanja wa Jamhuri katika maonyesho kwa mwenzangu Pascal Mayalla.
Watazamaji, kama mlivyosikia tukitokea pale katika hoteli ya Morena, nimekuja kidogo hapa viwanjani kwenye maonyesho kueleza kidogo watu wa Dodoma na vitongoji vyake fursa za maonyesho ya AZAKI kwenye uwanja huu wa Jamhuri. Na ukija hapa ndani, banda la kwanza kabisa ni msajili wa NGOs, vyama visivyo vya kiserikali, atanitambulisha jina lake.
Nashukuru sana. Kwa jina naitwa Faki Shaweji, ni afisa kutoka ofisi ya msajili wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali Dodoma. Kwa kifupi anajulikana kama NGOs. Kazi zetu kubwa ni kusajili na kuratibu mashirika yasiyokuwa ya kiserikali Tanzania bara. Kwa hiyo kazi kubwa ya msajili ni kuhakikisha mashirika yote ambayo lengo lao au mlengo wao ni kusaidia jamii yanasajiliwa, ili yakishasajiliwa hata ule mchango wao kwa hiyo jamii husika uwe unatambulika. Lakini baada ya kusajili vile vile tunaratibu hayo mashirika kuhakikisha kwamba yanaleta taarifa za mwaka, fedha zilizotoka kwa ajili ya kusaidia jamii ziwe zinawalenga wanufaika ambao ndo jamii kwa ujumla wake. Hizo ndo kazi kwa kifupi za msajili wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali.
Watazamaji, kama mlivyosikia kuhusu usajili, hizi NGO zote serikali ndio kila kitu. Serikali kwanza ndio inasajili, serikali ndio inaratibu. Ina maana kwamba sasa ili NGO zifanikiwe lazima zifanye ubia na ushirikiano mzuri na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana mmeona watu wa serikali wako hapa ndani, na hili limekuwa ndio banda la kwanza ikionyesha kabisa kwamba jamani, mambo mengine yote 9, 10 ni serikali ndio ya kwanza kabisa. Tunaendelea kutembelea maonyesho haya na sasa niko kwenye hili banda la The Foundation. Dada, niambie
Mimi naitwa Upendo Bisai.
Pendo wa Bisai, niambie mwitikio ukoje?
Mwitikio ni mzuri kwa kweli, watu wengi wamependa kufahamu shughuli tunazozifanya kama Foundation for Civil Society, na pia tumepata hata asasi mbalimbali nyingine ambazo zilipenda kujua jinsi gani ambavyo, kwa sababu sisi tunatoa pesa kwa local NGOs au hizi asasi za serikali zilizokuwa sio za serikali zilizokuwa Tanzania. Kwa hiyo wengi wamekuja kwetu kufahamu jinsi mchakato wa kutoa hizo ruzuku unakuwaje, kwa nini wengine wanakosa, kwa nini wengine wanapata. Kwa hiyo wengi wamekuwa wamepata elimu ya mchakato mzima, na nahisi kipindi tukifungua mlango mwingine wa kuita matangazo kwa ajili ya watu kuleta machapisho yao kwa ajili ya ruzuku, tutapata watu wengi zaidi kutokana na maonyesho haya.
Safi. Jamani, hawa The Foundation for Civil Society ndio wadhamini wakuu ambao wamefanya na sisi tuko hapa ndani siku ya leo. Watazamaji, niko kwenye banda la Shiviwata, na kwenye hili banda la Shiviwata mnaweza mkaona linahusisha pia baadhi ya shughuli mbalimbali. Sasa kuna mhusika mwenyewe atajitambulisha jina na kusema Shiviwata ni nini, na kwenye hii Foundation for Civil Society wao wanahusika vipi.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Jonas Lubago, ni katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu ambalo ni shirikisho linaunganisha vyama vya watu wenye ulemavu na asasi zao hapa nchini kutafuta haki zao. Katika maadhimisho haya ya wiki ya Azaki, na sisi ni sehemu ya Azaki, na tumekuja hapa kuonyesha mambo mbalimbali. Kwa mfano, kwenye banda letu tuna sheria na kanuni na miongozo mbalimbali zinazolinda haki za watu wenye ulemavu hapa nchini. Tuna mjasiriamali mwenye ulemavu ambaye anatengeneza vifaa vya mikono. Mnaweza mkamtembelea hapa mkaona anauza vitu vyake, naye ni mtu asiyeona. Ni namna ya kujipatia kipato. Lakini banda letu limesheheni taarifa mbalimbali za harakati za watu wenye ulemavu hapa nchini na ulimwenguni, tuko wapi. Ningependa kukaribisheni ndugu wananchi na watazamaji wa ITV mje kuona kwenye banda letu na mtapata taarifa zaidi hapa.
Watazamaji, kwenye maonyesho haya ya Azaki kwa mwaka huu kuna vitu ambavyo naweza nikawaambia ni maajabu. Hebu shuhudieni vitu mnavyoviona hapa mbele. Mnaona haya mapambo? Haya mapambo yote mnayoyaona ni kazi ambayo imefanywa na mtu mwenye ulemavu asiyeona. Sasa hebu just imagine wewe ambaye unaona, mtu ambaye haoni anawezaje kutengeneza kitu kizuri namna hii? Na bahati nzuri huyo mhusika mwenyewe hapa yupo, hebu nijaribu kuzungumza naye, na kwa sababu haoni na mimi hanioni. Dada, mimi naitwa Pascal, unaitwa nani?
Naitwa Dada Angel Sebastian.
Dada Angel Sebastian, hebu tueleze kidogo kwanza, hii hali ya kutoona ulizaliwa hivi ama ilikuja kutokea baada ya kuzaliwa ukiwa unaona?
Imenitokea baada ya kuzaliwa
Ukiwa na umri gani?
nikiwa na umri wa miaka 9.
Sasa hebu tueleze Angel, unawezaje kutengeneza mapambo mazuri namna hii na wakati wewe hauoni?
Yaani hivi vitu nimejifunza baada ya kwenda chuoni. Mimi nilimesoma ualimu. Kwa hiyo nilivyokwenda kule chuoni nikakutana na dada ambaye yeye ni dada tu, hana shida yoyote, yani ni dada wa kawaida kabisa, kwamba hana ulemavu wa aina yoyote. Ndo akawa anatengeneza hivi vitu. Nikawa inspired kwa hivi vitu. Kwa hiyo nikamwambia naomba na mimi ujaribu kunifundisha ili nijifunze. Wakati huo tayari nilikuwa na ujuzi wa kujua kutengeneza vikapu kwa kutumia manila. Umeona? Kwa hiyo nikasema kwa nini hivi vina nini ambavyo nisiweze kujua? Kwa hiyo nikapenda kujua, nikaanza kujua key holders kama hii hapa. Key holders kama hii. Kwa hiyo nikajaribu kama hii, nikaona nimeweza. Nilivyoweza nikajaribu tena kitu kingine, table mat. Ehe, nikaweza.
Sasa hebu tueleze kidogo, wewe hauoni, unawezaje ukachanganya ukajua hii ni rangi hii na ninazipanga hivi, unajuaje?
Aha, kuhusu rangi, mfano kama mimi sina oda, ninapenda sana kutengeneza rangi ambayo ni cream na brown, kwa sababu ni rangi ambayo kila mtu huwa inampendezesha, watu walio wengi.
Sasa wewe unajuaje na vina size moja, unajuaje hii ni cream, hii ni brown?
Ehe, sasa kama hapa mfano namtuma dada yangu yule, dada kanunulie cream na brown, akiniletea ananishikisha, hii ni brown, naweka kama hivi. Ananiletea tena hii ni cream au off white kama hivi. Kwa hiyo naweka vitu Viwili tofauti. Kwa hiyo kama inategemea nashona kitu kinatumia rangi ngapi. Maana huwa nashona mpaka kitu kimoja ambacho kinatumia rangi 6. Unaona? Kwa hiyo unatofautisha tu namna ya kuweka kwamba huku ni rangi ya 1 2 3 ni cream na blue na nyekundu, huku ni nyeupe hivyo yani.
Jamani watazamaji, huu ni uthibitisho kwamba kuwa mlemavu sio lazima uwe ombaomba. Unaweza ukawa mlemavu, unaangalia una kipaji gani, unaweza ukafanya nini. Kama huyu ni mlemavu asiyeona, lakini anafanya kazi nzuri, tena naweza nikakiri kuliko hata wanaoona, naweza mkaona, lakini pia itamfanya ajipatie kipato na aendeshe maisha yake bila kulazimika kuombaomba. Ina maana kwamba watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali wakiwezeshwa, wakipewa support na jamii, wanaweza. Maonyesho haya ya niko kwenye banda la Save the Children International na kuna dada atanitambulisha jina.
Kwa majina naitwa Cecilia Bosco. Nafanya kazi na Save the Children kama Campaign and Communications Coordinator. Na niseme tu kwamba Save the Children sisi ni shirika sio la serikali na tunajishughulisha haswa na masuala ya watoto. Tunahakikisha kwamba watoto kwanza wanaishi, lakini pia wanajifunza, na jambo kubwa la tatu tunahakikisha kwamba watoto wote wanalindwa.
Jamani, habari nzuri sana. Hawa Save the Children Fund, zamani walikuwa Save the Children Fund ni shirika ambalo pia ni la Waingereza kwenye kusapoti watoto wetu, na mnaweza mkaona machapisho mbalimbali hapo kwao. Niko kwenye banda lingine linaitwa Msichana, Nguvu ya Msichana, Women Fund Tanzania, na kuna dada hapa. Dada unaitwa nani?
Naitwa Sarah Beda, ni afisa mawasiliano Msichana Initiative. Msichana ni shirika ambalo linafanya kazi kwa karibu sana na wasichana na tunafanya nao kazi moja kwa moja kupitia klabu za mashuleni, kupitia vikundi mbalimbali kama ajenda ya msichana, lakini pia tunafanya nao kazi kwa kuweza kukusanya baskeli mbalimbali kwa Watanzania kupitia mradi wetu wa One Girl One Bike na kwenda kuzigawa kwa wanafunzi ambao wanatembea umbali zaidi ya kilomita 10. Lakini kupitia Msichana Initiative vile vile tunafanya kazi na majukwaa yasiyo rasmi yanayojulikana kwa jina la Msichana Cafe. Haya ni majukwaa ya wazazi. Wazazi kutoka wilaya ya Bahi ambao wanakutana kwa pamoja ndani ya jukwaa hili kujadili changamoto mbalimbali ambazo mtoto wa kike anakutana nazo kwenye jamii, ikiwemo ndoa za utotoni, mimba za utotoni, ubakaji pamoja na changamoto mbalimbali ambazo mtoto wa kike anakutana nazo.
Na hapa kumeandikwa nguvu ya msichana. Msichana ana nguvu kweli? Maana watu wanaonaga kama wasichana kama ni viumbe dhaifu hivi.
Msichana ana nguvu kama akipewa elimu ya kujitambua na kujiamini mapema. Kwa hiyo sisi kama Msichana Initiative tunaamini kupitia nguvu ya msichana ni chachu ya kumaliza ukatili wa kijinsia kwenye jamii. Na nguvu ya msichana inatokana na sauti yake, kwa sababu kama msichana akiwa na sauti ataweza kuzungumza, na akizungumza atakuwa na uwezo wa kusema hapana, hapa naonewa, hapa nakandamizwa.
Watazamaji, hawa mnaowaona ni wananchi wa Dodoma na vitongoji vyake ambao wamejitokeza katika uwanja huu wa Jamhuri kwenye banda la NIDA kwa ajili ya kupata kitambulisho cha taifa. Na kiukweli kwa hali ninavyoiona, wakati wanajipanga kuja hapa Dodoma, hatukujua mwitikio utakuwa mkubwa namna hii. Ilikuwa NIDA kikawaida wanaweka angalau hema, watu wasikae juani, watu watakaa juani mpaka waje wafike kule, itakuwa ni kazi kubwa kidogo, lakini ni faraja kwamba wakazi wa Dodoma na vitongoji vyake wameitikia vizuri. Kwa hiyo naamini kwenye siku ya kesho na kesho kutwa tutaangalia namna ya kuweka utaratibu. Hapa patatandikwa hema, litakaa na viti, kwa hiyo hamtabaki mkisimama kwa muda mrefu namna hii. Lakini habari njema ni kwamba hapa ndani ukiingia kwenye hili banda la NIDA unaweza ukaona zile mashine. Wale wengine wakazi wa Dodoma na vitongoji vyake ambao hamjajua kwamba kwenye uwanja huu wa Jamhuri watu wa NIDA wako na vitambulisho vya taifa vinatolewa hapa faster faster. Na kufikia hapa basi tunaondoka leo uwanja wa Jamhuri na warudisha kule hoteli ya Morena kujiunga na mwenzangu kwa yale ambayo yanaendelea katika makongamano pale Morena. Asanteni na tunaendelea.
Asante sana Pascal Mayalla kutoka katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Na sasa basi mimi ni Jane Chazi nikukaribishe hapa katika hoteli ya Morena ili kuweza kukuletea mambo mbalimbali yanaendelea katika kongamano hili kwa siku ya leo, na utaweza kusikiliza baadhi ya mada ambazo zimeweza kuzungumzwa kwa siku ya leo. Karibu sana. Mtazamaji, tukiendelea katika kongamano la wiki ya Azaki na leo tukiwa katika siku ya tatu, tumebahatika kumpata Mheshimiwa Zitto. Mheshimiwa Zitto, Unazungumziaje wiki ya AZAKI kwa mwaka huu?
Kwanza ni shughuli ambayo ni muhimu sana kwa sababu inawaleta pamoja wadau mbalimbali. Unajua siku nyingi watu wamekuwa hawafahamu shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na asasi zisizo za kiserikali. Na wiki kama hii inasaidia watu kupata ufahamu na uelewa wa shughuli ambazo zinafanywa na AZAKI. Na mimi binafsi nimekuwa nikishiriki kila ninapopata nafasi. Sijashiriki wiki zote 9 kwa maana ya mara 9, miaka 9, lakini nadhani nimeshiriki zaidi ya nusu. Ama kama mzungumzaji au msikilizaji tu. Na kila ninaposhiriki napata mawazo mapya, napata fikra mpya, napata changamoto mpya za kuboresha kazi yangu zaidi na kufahamu zaidi shughuli ambazo zinafanywa na AZAKI.
Mtazamaji, tunaendelea na kipindi na kwa sasa hivi tunaye Mheshimiwa Ludovick Utouh ambaye anatokea Wajibu, na moja kwa moja tunamkaribisha aweze kuzungumzia hasa katika masuala ya uwajibikaji katika taasisi yake ya Wajibu. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kwamba mimi ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya uwajibikaji kwenye taasisi za umma. Umuhimu wa uwajibikaji hauwezi kupuuzwa kwa sababu duniani kote, serikali zote, rasilimali ni kidogo kuliko mahitaji. Na kwa sababu rasilimali ni kidogo kuliko mahitaji, then rasilimali zile ndogo zile zinatakiwa kusema kweli ziangaliwe kwa umakini, zifanyiwe mipango madhubuti ili kuwe na thamani ya pesa kwa ile rasilimali ndogo iliyopo. Na hiyo ndiyo kilio kikubwa cha taasisi yangu kwamba rasilimali za taifa ziangaliwe, zipangiliwe, zitunzwe ili kufaidisha wananchi wote.
Mtazamaji, kongamano likiendelea katika hoteli ya Morena, moja kwa moja tunaye mwezeshaji mwingine ambaye ameweza kutoa mada yake katika kongamano kwa siku ya leo. Tutaomba ajitambulishe na baada ya hapo atatuambia kwa kifupi tu mada yake ilihusu nini.
Asante. Mimi naitwa Marcelina Chijoriga, profesa. Mimi ni profesa wa fedha na biashara. Mimi nilikuwa mchangiaji sio mkuu, lakini mtoa mada mwenyewe, lakini nilikuwa mchangiaji katika wachangiaji watatu. Mada ilikuwa inahusu kutengeneza wa matajiri 100. Mheshimiwa Rais aliwahi kusema mara ya mwisho kwamba je, tunaweza kutengeneza watajiri 100 mabilionea, manake matajiri mabilionea. Na mimi nasema ni kwamba inawezekana. Labda kitu cha kwanza kuhakikisha kwamba sera na taratibu za nchi zinakaa vizuri, sera na taratibu wezeshi ambazo tutafanya mfanya biashara aweze kushiriki katika biashara. Na maana yake tukisema mfanya biashara, mfanya biashara Mtanzania. Lakini mimi nisema kwamba kingine ambacho cha muhimu ambacho nimesema ni kwamba hizo katika ushiriki lazima tutambue sekta ambazo ni sekta za uzalishaji na ambazo zinajumuisha sekta ambazo zinajumuisha, hapa Kiingereza tunasema inclusive sectors. Na mimi nasema ni kwamba bado kilimo, pamoja na kwamba tunaona kilimo ni kitu kidogo, lakini kilimo kina mchangio mkubwa sana, kwa sababu tayari 95% ya Watanzania wanashughulika na kilimo. Kwa hiyo ukitaka mabilionea huko ni rahisi kuwapata, na tayari tunaona wapo wanaofanya vizuri. Kwa hiyo sekta ya kilimo ni sekta mojawapo inaweza kuchangia na inaweza kuleta ushiriki mkubwa wa watu wengi katika sehemu mbalimbali mpaka sehemu ya kijijini. Lakini pia ushiriki wa sekta nyingine ambayo nafikiri ni sekta ambayo muhimu sana, sekta ya utalii. Sekta ya utalii na nikisema kilimo, labda nirudie kusema, nikisema kilimo ni kilimo mazao, mifugo pamoja na samaki. Kwenye sekta nyingine nafikiri sekta ya utalii inaweza kuchangia sana, na tunaona tayari inachangia vizuri, na hii sekta pia na wenyewe inatoa ajira nyingi pia kwa vijana, na ushiriki wake unaweza kuwa mkubwa, na hata kwenye pato la taifa mchango wa sekta hii ni mkubwa. Mambo mengine ambayo yanatakiwa kufanyika ni kuwawezesha wananchi, kwa maana nyingine kuwapa elimu ya biashara ambayo itawafanya kwanza niseme mtazamo, lazima tuwe na mtazamo wa kibiashara. Huwezi kufanya biashara na huna mtazamo wa biashara, lakini watu wawezeshe kuwa na elimu. Lakini sera maalum ambayo inawafanya Watanzania wanapata upendeleo. Watanzania wanapata upendeleo. Kuna ile sheria inasema local content, ushiriki wa Mtanzania katika hiyo miradi ambayo wanaweza kuifanya ni muhimu sana Mtanzania akashiriki, lakini na sisi wenyewe Watanzania tujitambue, kujitambua na tushiriki, tukishirikishwa tushiriki.
Natumaini mmefaidika kwa njia moja ama nyingine kuhusiana na kipindi hiki Cha wiki ya Azaki kwa siku ya leo, ikiwa leo ni siku ya Jumatano, maonyesho ya Azaki yameingia siku yake ya tatu. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi cha kesho, siku ya nne. Kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu naitwa Pascal Mayalla, nikiwasisitiza wakazi wa Dodoma na vitongoji vyake muendelee kushiriki kwa kwenda uwanjani kushuhudia maonyesho ya Azaki, hali kadhalika kufuatilia vipindi hivi kwenye televisheni hii unayoiona muda na wakati kama huu.
Jane Chazi,
Asanteni na kwaherini.